Hafsa naye kauliza swala kidogo zuri sana. ZAECA kwanza niweke sawa pale, ni bilioni walizookoa pale ilikuwa ni 27 bilioni. Na dola karibu 35,000 ziliokelewa pale. Na zaidi ya hivyo kuna ukitaka takwimu kamili za nikakupatieni baadaye tu ili muwe nazo, kwa sababu data zote zipo hizo. Kipindi cha uchaguzi tuliangalia zaidi nidhamu na maslahi ya uchaguzi. Kwa sababu kwanza unajua kwamba rushwa inapotolewa inatolewa kwa siri sana. Rushwa inakuwa baina ya utoaji na mpokeaji. Sasa hatuwezi kutoa figa tu kwamba zimetumika kiasi gani, lakini kuna watu tulipata taarifa kwamba wametoa rushwa na kesi zao bado ziko zinaendelea kufanya uchunguzi, tuhuma zipo. Kwa hiyo tunaendelea kutoa tuhuma, hatuwezi kutoa takwimu sasa hivi, lakini kwa ufupi kwamba kesi zilikuwepo kweli za watoaji wa rushwa, lakini wengi wao tuliwaita kwa sababu walifanya bila kujua kwamba wanafanya makosa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba masuala hayo tunazingatia. Kuhusu maslahi ya wafanyakazi, Mheshimiwa Rais alisema, au sio? Tumeangalia na tunaendelea kuangalia, na ndio nilivyosema mimi. Na rais zaidi na viongozi wetu zaidi wanaangalia maslahi ya chini, watumishi wa chini. Huko juu kidogo hatupitani pitani sana, lakini huko chini kuna mtihani. Na hawa watumishi wa chini hawa maskini mara nyingi tunawasahau. Kwa hivyo lengo hasa sisi ni kuwanyanyua watu wa chini, kuwapandisha juu. Na ndicho ambacho mwaka huu kitafanyika. Inshallah Mungu akitujalia hivi karibuni tuombe Mungu mambo yetu ni vizuri, na naamini kabisa Mheshimiwa Rais hakuahidi tu kwamba ametoa ahadi kwa sababu alikuwa anataka kura, hapana. Aliahidi kuamini kwamba inshallah atakuwa na uwezo nalo. Na alhamdulillah uchumi wetu umeimarika sasa hivi. Nyie tazameni bajeti ya serikali sasa hivi imefika trilioni ngapi? Karibu trilioni 7-8. Tulianza na trilioni 1 mwaka juzi, mpaka tumefika sasa hivi trilioni 8. Mambo ni mazuri, huwezi kufikisha trilioni 8 kama huna pesa kutosha. Na tunaenda mabarabara mnayaona, skuli tunaziona, hospitali, mahakama ndio hizo nilizozieleza kila mahali. Tena zimejengwa kwa pesa za SMZ. Pesa zipo jamani. Zikisimamiwa vizuri pesa zipo. Na ndio maana yake rais amekuwa mkali sana katika kusimamia fedha za umma. Kwa hivyo mdhibiti anafanya kazi vizuri na sisi tunasimamia vizuri na watu wa ZAECA wanafanya kazi vizuri kuhakikisha hakuna mwanya wa kupoteza pesa zote. Na swala zima la msaada wa sheria kama ulivyosema kwamba ni kweli, lakini bado jitihada inaendelea. Nitoe wito tu mimi kwamba watu waitumie fursa hii. Paralegals wapo hawa wasaidizi wa sheria, na kila mmoja ambaye anahisi kwamba anataka apate haki yake na haipati kwa urahisi, basi sisi tuko tayari. Katika sheria zipo na fursa hizo, wilaya zipo, na kama kuna wafike pale wizarani kwetu kuna idara nzima tutawasaidia. Hati chafu CAG tunasema zimepungua. Sasa hivi tunasema zimepungua, hazipo. Hatua zinachukuliwa. Kuna mambo mengine hatuwezi kutangaza hadharani. Na kuna maofisa walihusika na ubadhirifu wa pesa, wahasibu na wengineo. Tumeondosha kwenye nafasi zao, wengine hata kuondoshwa kabisa moja kwa moja. Lakini haya mambo mengine hayo, najua nchi yetu hii tunajua ni lazima tusitiriane mengine. Lakini wapo ambao tuliwatangaza hadharani kwamba hawa wamefanya kosa la ubadhirifu wa fedha na tukawafukuza kazi. Huku maofisini tunao wanaofanya hivyo. Baadhi ya wakati tunasikia tu mtu kesha ondoshwa kapelekwa kwa eneo jingine, sio kama kwa bahati mbaya, kwa sababu kuna mambo yameonekana yamefanyika. Kwa hivyo hatua zinachukuliwa, na unajua kufika mahali ukimtangazia mtu, wakati mwingine unamtangazia mtu baada ya uchunguzi kabainika kwamba hakufanya, je, ni hatari. Itakuwa ushamdhalilisha ule mtu, kishapata madhara mkubwa. Hata haya mambo ya udhalilishaji wakati mwingine mtu anabambikizwa kesi tu, wakati mwingine ushambandika kesi tayari, kisha fika, kisha tangazwa huko, kisha itwa jina la kuitwa huko, baadaye inagundulika kwamba alisingiziwa tu. Maskini anatembea kwa sura gani yule? Kwa hivyo kuna mambo kidogo ya binadamu wakati mwingine, lakini tunapofika wakati kwamba mtu tumtangazie hadharani, tutamtangaza hadharani, lakini kwa sasa hivi tuko hivyo. Kuwawezesha hawa ni, kama walivyosema ni volunteers hawa. Tunaendelea na tunafanya jitihada na wao angalau basi wapate kupata sabuni, kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana. Tutajitahidi kadri inawezekana, tunajipanga katika bajeti hii tukiona tunajitahidi kwa njia zetu mbalimbali kuwasaidia. Na nitoe wito kwa viongozi katika maeneo yetu ya majimbo huko, basi nao wasiwatupe sana wasaidizi wa sheria hao, kwa sababu wako katika maeneo yetu, majimbo yetu, pamoja na mimi. Ndio yule mama anaposema nahusia na kuhusiani pamoja na kuhusia nafsi yangu. Kwa hivyo na mimi pia nimo, sio kama simo, na wajibu wa kuwasaidia. Kwa hivyo tutaangalia hali itakavyo. Kuna hao, kuna walimu madrasa na wanasomesha huko misikitini huko katika mitaa yetu. Nao tunafanya, tumeshasajili sasa hivi sana, tunawasajili walimu wote madrasa Tuwajue ni ngapi, tutapochukua utaratibu, sababu sio na kuna kusomesha chuoni tu ni mwalimu wa darasa. Lazima kuwe na sifa fulani na viwango fulani awe amevitimia. Wafanyakazi hewa. Swali lako lilikuwa nauliza swala la wafanyakazi hewa. Walikuwepo kweli, na ndio maana serikali ikafanya audit ya wafanyakazi wote. Na wale waliogundulika kwamba walikuwa ni wafanyakazi hao wametolewa kabisa, wapo. Na nadhani mlipata taarifa kwamba kuna wafanyakazi kadhaa tulichukua hatua. Hata walimu, sema walimu walikuwepo na maeneo mengine kama. Kwa hivyo inapojitokeza kama hivyo, kuna wafanyakazi hewa wakati mwingine si hewa. Wakati mwingine kila masomoni hakurudi tu. Kakaa miaka mitatu minne kaona raha huko, anabakia huko huko. Sasa huyu ikifanywa audit hayupo. Inaonekana kufanya kazi hewa. Si fanya kazi hewa, yupo lakini haripoti kazini. Na kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma, mtu hujaripoti kazi kwa idadi fulani ya siku, unakuwa unajifukuzisha kazi. Lakini binadamu ndio anakuja kama mimi nilikuwa niko kule naumwa, nafanya hivi, anakuja mzee wake anamuombea. Ndio ile mihadi wakati mwingine. Lakini kesi zilikuwepo kweli wafanya kazi na hatua zimechukuliwa kwa wale ambao walibainika kwamba ni hewa. Kuna watu wametumia vyeti vya majina ya watu wengine. Wewe jina lako Mariam sawa, lakini umetumia cheti cha Mariam, si Mariam wewe, Mariam mwingine. Na tulivyogundua wametolewa wote, wametolewa vyeti hewa, walikuwa na vyeti vile vya bandia. Kwa hivyo haya nadhani kwa muhtasari wa wale ambao waliuliza. Kama kuna swali sijalijibu unaweza kuuliza tena.
Asante, naomba.